Bana, zikiwa zimesalia siku kama mbili hivi kwenda kuipata taarifa ambayo ataizungumza au ataitoa Askofu Gwajima. Sasa hivi tunashuhudia bado kuna matukio ya utekaji ambayo yanaendelea, japo sio mengi zaidi. Jeshi la polisi likiwa linaendelea kufanya kazi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba matukio hayo yanazidi kutokomea na wanatokomeza yote matukio hayo. Sasa kuna taarifa ambayo iliweza kutolewa na jeshi la polisi mkoa wa Geita pale, ambalo liweza kutoa bana taarifa yake kwamba kuna mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Elisha Juma ambaye ni mkazi wa Msasa Kadisi pale kata ya Katente tarafa ya Ushirombo bana wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita pale, ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu bwana ndio yule aliimba nyimbo ya Oktoba wajinga ndio watatiki, yani kwamba Oktoba wajinga ndio watatiki. Sasa kufuatia pia kuimba nyimbo ile ilisambazwa pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na watu mbalimbali walipata kuisikia ile nyimbo kwamba wajinga ndio watatiki Oktoba. Sasa taarifa ile ya wajinga ndio watatiki Oktoba sasa hivi pia kumeshuhudiwa pia na mambo mengi zaidi. Sasa wakati nyimbo ile inatoka na mambo mengine kama hayo ambayo kama nilivyokuambia, huyu Elisha Juma ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ndio alionekana pia akiwa anaimba pia nyimbo hiyo. Sasa nilikuwa nalifuatilia pia jeshi la polisi mkoa wa Geita pale, ambayo linasema kwamba huyu bwana ambaye anaitwa Elisha Juma alichukuliwa na watu wasiojulikana akiwa studio, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza taarifa zake bado hatujui kwamba yuko wapi na akina nani hasa ambao aliweza kumchukua, japo inasemekana kwamba alichukuliwa na gari ambayo ilidhaniwa kuwa ni gari ambayo kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba hii gari ambayo ilimchukua ni gari ni nani, ni wakina nani ambao walimchukua. Lakini kwa wale ambao walikuwepo mazingira ya studio pale hawakuweza kutoa taarifa ya moja kwa moja kwamba ni nani hasa ambaye aliweza kuhusika pia na tukio hili au ni akina nani hasa ambao waliweza kulifanya bana tukio hili, kitu ambacho kimeibua hisia nyingi sana sasa hivi kwa watu mbalimbali wakiwa wanajiuliza kwamba hii issue imekakaaje na ni kwa nini sasa hivi watu wanaendelea kupotea. Na hapo nyuma pia kidogo tuliona pia watu ni kama jeshi la polisi lilifanya kazi yake kwa ukubwa zaidi matukio haya ya utekaji, tukawa kidogo tumeyasahau, lakini this time tunaona pia hali ni kama imerudia tena hivi, au hatujui kwamba iko vipi. Je, ni kwamba hali inajirudia tena kwa mara nyingine au imekaaje? Ni kitu ambacho kila mmoja anajaribu kujiuliza bwana kwamba hii hali iko vipi. Kwa upande wako wewe unaona sababu kubwa hasa ya watu kuendelea kupotea ni hipi hasa, na tiba au mzizi wa kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa hii hali ya watu kutekwa na ishu nyingine kama hizo itakuwaje? Na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.